Dar es Salaam.
Uhaba wa vifaa vya upimaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara umechangia kushindwa kutoa huduma za matibabu ipasavyo tangu ianzishwe miaka miwili iliyopita. Changamoto hiyo imeanza kuondoa matumaini ya wakazi wa mkoa huo kuhusu umuhimu wa kuwepo kwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Tujiunge na mwanahabari wetu Zakaria Mtigandi kwa taarifa zaidi.
Hospitali ya rufaa ya mkoa Manyara ilianza kutoa huduma za matibabu mwaka 2013. Kuanzishwa kwa hospitali hiyo ya rufaa kulikuwa na lengo la kuboresha huduma ya afya, lakini lengo hilo bado halijatimia kutokana na uhaba wa vifaa ikiwemo vya upimaji, kama anavyoelezea mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Manyama Deogratias.
X-ray machine ambayo ni muhimu sana, ultrasound hasa kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto, kuna vipimo vya moyo vya ECG pamoja na echo, na upande wa maabara tungependa tupate mashine za kupima damu kwa kina, tunasema hematology analysis, analyzer. Kwa tukipata vipimo vile angalau tunaweza tukataja bila uoga wowote kwamba hiyo ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara.
Jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali huenda zikasaidia kupunguza changamoto zinazoikabili hospitali hiyo ya mkoa Manyara, kama anavyoelezea meneja wa PPF kanda ya Kaskazini Onesimo Ruhasha, ambaye ametoa msaada wa shuka na blanketi 380 katika hospitali hiyo.
Dispensaries ambazo ziko nje ya mji, nako pia tutaenda kuangalia ni kitu gani tunaweza kufanya, kwa maana lengo letu ni kuhudumia jamii yote inayohitaji msaada wetu.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa Manyara Dr. Joel Bendera, katibu tawala serikali za mitaa Mwajabu Nyamkomora anasema serikali inatambua mchango wa mifuko ya hifadhi za jamii katika maendeleo.
Kwa hiyo hii mifuko kwa kweli kwamba inatusaidia, haitusaidii kama watumishi, lakini inatusaidia wananchi wote ambao tunahitaji huduma ya afya.
Amesema serikali kwa kushirikiana na wadau itahakikisha inamaliza changamoto zinazoikabili hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.